Odi. Odi wenyewe. Odi.
Nani taka?
Ah ah.
Maji?
Ni mimi.
Sungusungu?
Ah ah, mimi.
We nani, una jina?
Kizigo.
Nani?
Wa nyumbani Kizigo.
Kizigo? Ah, Selemani.
Eh.
Ah.
Ah.
Na mabegi.
Mimi kusalimia bwana.
Vipi bwana?
Salama.
Kwema kabisa.
Kwema kabisa.
Mzima.
Mzima.
Umeamua uje mjini sasa?
Sasa ndio kutembea siku mbili tatu.
Karibu, karibu ndani. Karibu bwana. Ah, Kizigo. Umejajaruka sasa.
Ah.
Anaitwa Nanga huyo. Huyo sasa ndo Nanga. Anaitwa Nanga huyo.
Ah, Selemani. Bwana, chumba ndo hicho.
Ah.
Chumba ndo hicho. Karibu sana, karibu sana bwana Selemani.
Asante.
Kaa hapa, unaenda wapi huko? Kaa hapa bwana. Ah, bwana Selemani, karibu sana.
Ah, asante.
Karibu sana. Ukasema bwana, haiwezekani, lazima nifike kwa ankoli. Karibu sana, karibu sana. Bwana, jisikia hapo uko nyumbani. Na kile chumba ndo kama ulivyokiona, kile kipo kwa ajili ya matumizi yako kwa kipindi ambacho utakuwepo hapa ndani ya siku mbili tatu. Karibu sana, karibu sana sana sana. Hata kama ujio wako ni wa ghafla, hii sio mbaya. Unajua ghafla nayo ni baraka. Kwa sababu mvua inanyesha ili mazao yakue. Karibu sana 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 sana.
Asante. Mjomba, usinichukulie vibaya. Sijaja na mazao yoyote.
Ah, usijali.
Hatujavuna bado.
Yaani wewe usijali Kizigo, hapa kwako, hapa kwa mjomba, na mjomba ni
mama.
Lazima ujue kitu kama hicho. Na usijione bored. Hapa ndani ukiona lapsha lapsha vurugu mechi hakuna, wadada wameondoka. Wadada wameenda kuanzisha miji yao sehemu zingine hizo, sehemu tofauti tofauti, kitu ambacho ni nzuri. Na ukiachana na vitu kama hivyo uwezi ukakosa kitu eneo hili. Mimi ni Alwatan. Mimi ni Alwatan. Yani kama sipo unaweza ukafanya jambo lolote muda wowote na mimi nikapewa taarifa. Na usione labda hii nyumba ni ndogo. Nitakufanyisha tua, ujaribu kuona kona hii kona hii kona hii. Vipi?
Afu hii feni tuitoe. Naona imekuwa nyeusi.
Ah, feni eh? Ah, tuitoe kwa maana ya kuisafisha au tuweke nyingine?
Vote kusafisha au kuweka nyingine. Maana hapa kama ningekuja na wageni wale wangeona hivi tungeaibika mjomba.
Ungekuja na wageni?
Ningekuja na wenzangu kijijini kule ningeaibika.
Hapa.
Maana wangetucheka kama feni imekuwa nyeusi, feni yao nyeupe imekuwa nyeusi.
Nilikuwa napenda kuja na timu.
Sio hivyo.
Sawa, tutasafisha kwa sababu unaweza kashangaa kabla hujaondoka ikawa ishasafishwa, au ukiondoka ikasafishwa, vyote vinawezekana.
Mimi nitasafisha.
Utasafisha bado pupo.
Nipo.
Haya basi, kama kuna namna yoyote sasa njoo kuonyesha huku maeneo ya huku. Huku sasa, huku bwana, huku uani.
Habari?
Salama, mambo?
Salama tu. Asamani. Mimi mgeni kidogo kwenye huu mtaa wenu.
Ndio.
Natokea hapo kwa Nanga hapo.
Okay.
Mnene hivi mweusi.
Yeah, namfahamu.
Unamfahamu?
Yeah.
Ndio nimefikia pale.
Okay, karibu.
Asante sana. Nilikuwa nauliza kwamba biashara gani hapa ambayo inafanya vizuri sana kwenye mtaa wenu?
Biashara kama biashara. Labda kuuza baiti baiti, miogo, vitafuno tafuno ile asubuhi. Ndio biashara inatembea sana mtaa wetu.
Okay.
Yeah.
Vipi kuhusiana na biashara ya viatu, viatu vya kike, vya kiume?
Yaani hapo ukiongelea kuhusu sijui viatu, nguo, ndugu yangu utavaa mwenyewe. Mtaa wetu wanapenda kula kuliko kulala.
Oh. Okay. Kwa biashara ya chakula hapo inafanya vizuri zaidi
Yeah. Ila iwe asubuhi.
asubuhi. Na unadhani bidhaa gani ambayo inakuwa inapatikana kwa shida au haipatikani kabisa? Au usiogope, mimi mgeni tu, nataka nifanye biashara kwenye huu mtaa.
Yeah. Kuhusu hilo kakaangu, labda tu ufanye uchunguzi kwa sababu sifahamu lolote kuhusiana na hilo. Yeah.
Basi sawa, asante sana.
Okay.
Ah, usichoke bwana, wewe mteja wangu.
Karibu tena. Yeah, usijali.
Haya.
Haya.
Argentina.
Ah, brother vipi?
Fresh na what?
Kama kaa.
Kama kaa.
Ah, samahani bwana.
Eh.
Ah, unajua mimi bwana mgeni kidogo huu mtaa.
Eh.
Naishi hapo kwa Nanga hapo. Jamaa fulani hivi mnene mweusi hivi.
Ah, okay. Si hapo nyuma msikitini hapo.
Hapo hapo. Ndio nimefikia pale bwana.
Eh. Ah, okay, karibu sana mtaani kwetu.
Asante sana. Nilikuwa naulizaje hivi hapa vijana wanafanya fursa gani masuala ya kazi haya?
Ah, inategemea na mwenyewe ni mtu wa design gani. Sababu sasa wewe unapokuwa unaongea huku umesimama hivi. Yaani maelezo siwezi kukupa maelezo mazuri.
Ah.
Si unajua bwana. Lazima mkae hivi wote muonane hivi level moja.
Bwana mimi nilikuwa nauliza hivi kwenye huu mtaa wetu ni fursa gani mara nyingi vijana wanafanya sana sana?
Ah, yaani unajua mji wetu ni mpya.
Okay.
Kwa hiyo wageni ni wengi wanaingia huku. Kwa hiyo fursa ambayo ni nzuri kwa vijana, sawa, sana sana ni kuwa fundi ujenzi, sawa, na kubeti.
Ah.
Yaani ni mbili, kuwa fundi ujenzi na kubeti. Kwa hiyo utachagua unaingia wapi.
Ah, okay. Kwa hiyo vijana wengi sasa hivi wanajihusisha masuala ya ujenzi tu.
Ujenzi na kubeti tu.
Sawa. Alafu na changamoto nyingine. Mimi niko na shida na fundi ujenzi.
Ah, yaani mtaa huu umeona mtaa huu? Mtaa huu wote. Yaani ukigonga tu ngongo ngongo mtu atakayefungua, sawa. Kama akifungua mtu mzima, mwanae fundi ujenzi. Ye mwenyewe ukimuuliza vizuri fundi ujenzi. Ila kuna namba ya mwanangu mmoja hivi, subiri nikupe, huyu atakusaidia.
Ah. Sawa.
Manake je, huyu je mambo mengi. Mchukue huyu Kevo. Huyo chapu achagui. Mashimo ya choo sijui nini kila kitu anamaliza chapu. Anaitwa Kevo, kimpigia tumwambie Kevo, nimepewa namba yako na show me.
Kwa hiyo nikimpigia muda wote nampata.
Huyo muda wote yupo tu.
Ah.
Hana kazi yoyote.
Ah.
Haya.
Basi asante bwana.
Haina shida ndugu yangu.
Ah.
Haya.
Watu wako wakarimu sana.
Fursa ujenzi.
Ah, dada. Dada. Ah. Samahani bwana. Kwa kuita muda wote huko nyuma sijanisikia.
Sikusikia.
Ah, samahani. Mimi ni mgeni kidogo kwenye huu mtaa. Lakini sio mbaya tukifahamiana.
Ah, sawa.
Sasa unaitwa nani mwenzangu?
Nasra.
Nasra. Ah, jina zuri kama wewe mwenyewe bwana. Nasikia Nasra, ujue watu wanakutana sehemu yoyote. Kwa hiyo sio mbaya mimi na wewe tumekutana hapa, huwezi jua. Tukajenga familia, tukaoana, au tukaangalia eneo tukajenga. Umeona? Samahani, naweza nikapata namba zako za simu?
Namba zangu mimi? Sawa.
Andika. Yeah. Basi mimi nimefikia hapa kwa Nanga hapa. Naishi hapa.
Ah, haya. Haya, baadaye.
Takucheki basi. Haya.
Sasa hizi.
Safi.
Habari kaka.
Kwema.
Vipi?
Kuhusu
Ah, yani naona mambo ya kukatakata mbao mbao. Ah, sasa kaka, yani kipindi naongea nilikuwa natamani tusikilizane. Samahani, sijui mwenzangu nani?
Tufahamiane vipi? Unamuona mwanaume yupo kazini, unafahamiana naye nini sasa? Unajua kabisa mimi fundi hapa. Nikufahamishe nini?
Yaani mimi naitwa Nanga.
Sikutaka kujua mimi. Mimi jina lako la nini?
Yaani mimi ndo mmiliki hapa. Sasa sijajua mwenzangu nani, umefikaje fikaje hapa?
Wewe nyumba unakaa peke yako?
Nyumba niko peke yangu hii.
Uko peke yako nyumba? Sasa mimi nimekujaje? Na mawasiliano na wewe? Acha usumbufu basi.
Kaka, samahani. Samahani, usitumie vibaya mwili wako. Samahani. Usitumie vibaya mwili wako. Yaani wewe unataka kusema kuna mtu amekuita hapa.
Wewe umesema unakaa peke yako?
Mimi humu niko na mpwa wangu lakini ni mgeni. Mgeni kabisa, ana muda mrefu.
Ongea naye huyo, mimi nafanya kazi.
Basi samahani, usiendelee kidogo ni muone. Kizigo! Kizigo! Njoo baba. Samahani, samahani, nisamehe bure. Nisamehe. Nataka nimuulize. Unakula? Njoo baba. Ili usile. Ili usile. Ili sio lako. Sasa huyu nani?
Fundi.
Fundi. Fundi wa nini?
Huyu nimemuita atengenezee kabati. Oh no! Umeelewa? Ni ili nguo zangu ziwe kwenye kabati, mpangilio mzuri. Alafu pia nitengenezee na kiti ili hata akija mgeni afike kwenye kiti, sio kitandani moja kwa moja.
Oh no! Kizigo.
Alafu pia kuna fundi mwingine nimempigia simu. Aje kuta kabati hapa kwenye hichi kibanda. Aeke matofali hapa, aeke vizuri sakafia, nataka pale store. Nachukua mahindi nyumbani na kwa na store hapa. Nafanya biashara.
Hapa. Kizigo, Kizigo, Kizigo.
Jomba.
Samahani, samahani kaka, usiendelee kidogo. Nakuja Kizigo. Dakika moja baba eh? Haya.
Alafu samaki tu ameisha.
Umesikia Kizigo? Hapa. Shika ile begi, twende. Chukua ile begi. Chukua ile begi. Kizigo, chukua ile begi. Chukua begi. Sasa maana yangu iko hivi, hii begi home. Go back home. Kaka, mimi hapa ndo mmiliki.
basi aondoke fundi. Jomba.
Huyu alikuja kutembea siku mbili tatu, ila kunakoelekea ataniuzia nyumba. Kwa sababu haiwezekana kulete wewe sikujui, mnakuja mnatengeneza makabati sijui nini.
Jomba, aondoke fundi basi.
Wewe na fundi mnaondoka.
Wewe umenitoa ofisini. Kwa hiyo nitaondoka, lakini lazima unizingatie.
Hayo sasa mazungumzo yenu. Go back home.
Jomba bana.
I say, chukua begi, chukua ile begi. Twende baba eh. Unasikia Kizigo? Uzuri bwana utawaambia mimi mzima naendelea vizuri. Hofu kwao tu. Sawa sawa. Hiyo ndio alokuja moja kwa moja hiyo. Kama kishenzi.
Nauli.
Huyo sasa ndo nanga, haishi hivi mbwanga, anapenda sifa ndo kawaida yake. Anaitwa nanga huyo, unafiki kitengo chake, umbe ya tabia yake, kuharibia wenzake. Anaitwa nanga huyo, huyo sasa